Biblia sio kitabu cha dini yoyote ile duniani. Biblia sio kitabu cha dhehebu lolote lile duniani, bali Biblia ni katiba ya ufalme wa mbinguni, Kingdom of God. Biblia nzima inaelezea vitu vikuu vitatu. Kitu cha kwanza ambacho Biblia inaelezea, inamwelezea kuhusu mfalme, King, mfalme wa wafalme, King of King, simba wa kabila la Yuda, mfalme wa wafalme. Kwa hiyo hicho ndio kitu cha kwanza ambacho Biblia inakielezea. Biblia nzima inamuelezea kuhusu mfalme, mambo gani aliyoyafanya, nguvu gani alizokuwa nazo huyo mfalme. Na inaanza kwanza katika kitabu cha Mwanzo kukupa utangulizi, ujue asili yako iko wapi. Biblia ina majibu ya maswali yako yote. Ujue chimbuko lako liko wapi. Ujue dunia ambayo unakaa iliumbwaje. Ujue dunia ambayo unakaa imetoka wapi. Biblia hayo yote inakujibu katika kitabu cha Mwanzo, kwamba hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi, na nchi ilikuwa ukiwa tena utupu. Kwa hiyo Mungu anajaribu kukuelezea kila kitu uweze kukijua kwamba hichi kimetokana na hivi, hichi kimetokana na hivi, hichi kimetokana na hivi, hata wewe mwenyewe ujijue kwamba mimi nimeumbwa na nani. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba Biblia ndio kitabu pekee duniani ambacho kimeelezea vizuri kila kitu katika dunia hii kimetokanaje. Wale wote ambao wanaamini kwamba wenyewe ni manyani, walikuwa ni manyani, watuambie dunia hii imetoka wapi? Watuambie hii miti imetoka wapi? Watuambie hii milima imetoka wapi? Ila wale wanaoamini katika Mungu wana majibu hayo yote. Biblia imewajibu. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho Biblia inaelezea, inamuelezea kuhusu mfalme, mfalme wa wafalme, simba wa kabila la Yuda, King of King, na inaelezea nguvu alizonazo, mambo gani ambayo aliyafanya, aliwatoa Wanaisraeli. Kwa hiyo vile vitabu vingine vilivyoandikwa vinajaribu kukuelekeza nguvu alizonazo huyo mfalme, mambo aliyofanya huyo mfalme, uwezo aliokuwa nao huyo mfalme, mamlaka ya dunia aliyokuwa nayo huyo mfalme. Kwa hiyo Biblia ukiisoma vizuri, ile ni katiba ya ufalme wa mbinguni. Oh, haleluya! Ile ni katiba, sio kitabu cha dini. Biblia kingekuwa kitabu cha dini, Yesu pindi alipoanza kutoa huduma yake angesema tubuni kwa maana Ukristo umefika. Hakusema neno Kristo, hakusema neno Uislamu, hakusema dini yoyote ile. Alisema repent, the kingdom of God is alive. Tubuni, ufalme wa mbinguni umefika. Ukisoma katika kitabu cha Mathayo sura ya 4 mstari wa 17, soma. Hakusema dini yoyote ile, kwa maana Yesu mwenyewe hakuwa Mkristo, Yesu hakuwa Muislamu, Yesu alikuwa hana dini, bali yeye alikuja kuelezea kuhusu habari ya ufalme wa mbinguni na sio vinginevyo. Najua ni ngumu sana kunielewa, ila nitahakikisha naongea na wewe, nitahakikisha na kuelekeza mpaka unielewe. Hakikisha unafuatilia masomo ya hii channel, subscribe. Na pia ambaye umepata nafasi ya kutazama video hii, share kwa watu wengine ili na wenyewe waweze kuitambua siri. Share katika magrupu mbalimbali ya Facebook ya wapi, ili watu wote waweze kutambua siri hii kwamba Biblia sio kitabu cha dini yoyote ile duniani, wala sio kitabu cha dhehebu lolote ile duniani, bali ni katiba ya ufalme wa mbinguni. Na kitu cha pili, Biblia inaelezea kuhusu nchi ambayo inaongozwa na huyo mfalme. Pindi ambapo utaingia katika hiyo nchi, basi shida, kifo, matatizo yote tunaacha duniani. Hakuna magonjwa katika nchi hiyo. Ni kula raha mstarehe, ni kumsifu Mungu tu, kwa maana sisi ni watoto wa Mungu.
Kwa hiyo kitu cha pili, Biblia inaelezea kuhusu nchi ambayo inaongozwa na huyo mfalme. Ipoje? Ukisoma katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana, Mungu alijaribu kumfunulia Yohana aweze kuiona hiyo nchi. Na pia katika nchi hiyo watu wanatembea juu ya dhahabu. Pesa ambazo nazitafuta katika nchi hiyo zimejaa tele. Kuna kila kitu katika nchi hiyo. Kwa hiyo kitu cha pili, Biblia inaelezea kuhusu hiyo nchi ambayo inaongozwa na huyo mfalme ipoje. Haielezei vitu vingine vyovyote vile. Inaelezea hiyo nchi ambayo inaongozwa na huyo mfalme ipoje, au huo ufalme wa Mungu upoje. Hicho ndio kitu cha pili ambacho Biblia inaelezea. Na kitu cha tatu, Biblia inaelezea kuhusu vigezo ambavyo unatakiwa uwe navyo ili uweze kuingia katika ufalme wa mbinguni. Na kitu kingine, Biblia inaelezea kuhusu sheria ambazo unatakiwa uzifuate ili uweze kuingia katika ufalme wa mbinguni. Kitu kingine cha tatu, Biblia inaelezea kuhusu sifa ambazo unatakiwa uwe nazo ili uweze kuingia katika ufalme wa mbinguni. Kila nchi ina vigezo vyake na ina sheria na ina sifa ambazo kama unahitaji kuomba uraia wa nchi hiyo lazima uvifuate. Chukulia mfano, leo unahitaji kuomba uraia wa Marekani au uraia wa Kenya au uraia wa Uganda au uraia wa nchi yote ile duniani. Lazima kuna vigezo ambavyo unatakiwa uwe navyo. Lazima kuna sheria ambazo unatakiwa uzifuate. Lazima kuna sifa ambazo unatakiwa uwe nazo. Uwe na passport na vitu vingine vingi. Hivyo hivyo katika ufalme wa mbinguni, sheria Mungu ameshakupa ambazo unatakiwa uzifuate. Ukisoma katika kitabu cha Musa, usiue, usiibe, usizini, zile zote ni sheria za Mungu ambazo unatakiwa uzifuate ili uweze kuingia katika ufalme wa mbinguni. Na sifa ambazo unatakiwa uwe nazo, ukisoma katika kitabu cha Mithali, usiwe mtu unatenda maovu. Sifa nyingi zimeelezewa pale ambazo unatakiwa uwe nazo ili uweze kuingia katika ufalme wa mbinguni. Na vigezo, unatakiwa uzaliwe mara pili. Hicho ndio kigezo ambacho unatakiwa uwe nacho ili uweze kuingia katika ufalme wa mbinguni. Huwezi kuingia katika ufalme wa mbinguni mpaka uzaliwe mara ya pili. Kwa kila nchi duniani ina sheria zake, ina sifa na ina vigezo ambavyo mtu anatakiwa awe navyo ili aweze kuomba uraia wa hiyo nchi. Hivyo hivyo na katika ufalme wa mbinguni kuna sheria, kuna vigezo na kuna sifa ambazo unatakiwa uwe nazo ili uweze kuurithi ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo Biblia sio kitabu cha dini yoyote ile duniani. Ndio maana hata Yesu pindi alipoanza kutoa huduma yake, neno la kwanza ambalo alilolisema, ukisoma katika kitabu cha Mathayo 4 mstari wa 17, Yesu akasema, tubuni, ufalme wa mbinguni umefika. Repent, the kingdom of God is alive. Hakusema kwamba tubuni, Ukristo umefika. Hakusema kwamba tubuni, Uislamu umefika. Kwa hiyo hivyo ndio vitu vikuu vitatu ambavyo Biblia inavielezea. Biblia haielezei kuhusu dini yoyote ile wala kuhusu dhehebu lolote lile. Inaelezea kuhusu mfalme na pia inaelezea kuhusu hiyo nchi ambayo inaongozwa na mfalme. Na kitu cha tatu inaelezea kuhusu vigezo ambavyo unatakiwa uwe navyo ili uweze kuingia katika hiyo nchi. Na kitu cha pili inaelezea sheria ambazo unatakiwa uzifuate ili uweze kuwa raia wa hiyo nchi. Na kitu cha tatu inaelezea kuhusu sifa ambazo unatakiwa uwe nazo ili uweze kuomba uraia wa hiyo nchi. Kwa hiyo ndio maana wewe leo hii ulazimishwi kwenda kanisani. Ndio maana usipoenda kanisani hakuna mtu ambaye anakuchapa. Kwa sababu hakuna nchi ambayo inalazimisha watu waende kuomba uraia wa hiyo nchi. Bali wewe ukipendezwa na hiyo nchi, ukipendezwa na vitu vilivyopo katika hiyo nchi, ukipendezwa na fursa ambazo zinapatikana katika hiyo nchi, ndio unaomba uraia wa hiyo nchi. Kwa hiyo Biblia ni katiba ya ufalme wa mbinguni. Imeletwa katika dunia hii ili wale ambao watapendezwa na hiyo nchi, Watapendezwa na huo ufalme ambao wanatamani kwamba mwisho wa siku watapotoka katika huu mwili basi waweze kuingia katika ufalme wa mbinguni, waweze kuingia katika nchi ya mbinguni, waweze kuonana na mfalme, waweze kumlaki mfalme. Huwezi ukamlaki mfalme pasipo kuzingatia vitu vikuu vitatu: pasipokuwa na sifa, pasipo kufuata sheria, pasipokuwa na vigezo. Huwezi ukamuona mfalme, huwezi. Pekee ambacho wachungaji na wahubiri walibidi wakifundisha, walibidi wawekeze nguvu zao kubwa katika kukifundisha ni kuhusu ufalme wa mbinguni, sio vitu vingine vyote. Yesu mwenyewe alifundisha kuhusu ufalme wa mbinguni. Basi hicho ndo kitu ambacho nitakiwa uwekeze nguvu zako kubwa kukifundisha na sio vitu vingine vyote. Sio kukoti kwamba Yohana alisema nini pa, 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 pa. No, hapana, sio hivyo. Unatakiwa wafundishe watu kuhusu ufalme wa mbinguni. Unabidi wafundishe watu kuhusu sheria, wazifuate sheria za Mungu ili waweze kuingia katika ufalme wa mbinguni. Inawabidi wawe na sifa gani? Wawe na vigezo gani? Hicho ndo kitu ambacho natakiwa ukifundishe katika maisha yako yote. Ewe mchungaji, ewe mhubiri, hivyo ndo vitu ambavyo natakiwa uvifundishe na sio vitu vingine vyovyote vile. Yesu alifundisha kuhusu ufalme wa mbinguni, sio kitu kingine chochote. Kwa hiyo hicho ndo kitu pekee ambacho nahitaji ukijue kuhusu Biblia. Biblia sio kitabu cha dini yoyote ile. Biblia sio kitabu cha dhehebu lolote lile duniani. Biblia sio kitabu cha dini yoyote ile. Biblia ni katiba, constitution. Ni katiba ya ufalme wa mbinguni. Hilo ndo ambalo unahitaji kuanzia leo ulitambue. Hii ni sehemu ya kwanza. Tafadhali subscribe katika channel hii, pia bofya alama ya kengele ya notification, kwa maana sehemu nyingine ya pili inakuja ambayo nitaendelea kukufundisha mambo mengi sana ambayo labda huenda hujawahi yasikia kabisa katika maisha yako kuhusu Biblia. Mimi ni Dennis Jenson, nakutakia wakati mwema na siku njema.